Ni matumaini yangu u buheri wa afya popote ulipo mwanamichezo. Karibu tuweze kuiangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye maiki ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa La Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tugeukie katika taarifa zetu tulizokuandalia, tukianza na dokezo viwanjani. Klabu ya Yanga imesema imekusanya mapato ya shilingi bilioni 21.19 katika msimu wa mwaka 2023/24 ikijumuisha mapato ya mlangoni bilioni 1.49, ada za wanachama milioni 613, zawadi za ushindi bilioni 3.46, udhamini na matangazo bilioni 10.16 pamoja na mapato mengine bilioni 5.45. Aidha, imesema bajeti ya msimu ujao itakuwa ni nzito kweli kweli, ikiwa imetenga bilioni 24.5. Vilevile tuangazie wanamichezo wanaolipwa fedha nyingi duniani zaidi kwa sasa. Cristiano Ronaldo akiongoza jopo hilo akiwa analipwa bilioni 674.7 kwa mwaka. John Rahim bilioni 565.7, Lionel Messi bilioni 350.3, LeBron James bilioni 332.6, Gian Ugo bilioni 288.04, Kylian Mbappe bilioni 285.4, Neymar bilioni 280.2, Karim Benzema bilioni 275.07, Stephen Curry bilioni 264.6, Lamar Jackson bilioni 260.7. Vilevile mchezaji wa Manchester City Phil Foden amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa ligi kuu ya Uingereza ya Premier League. Foden amefanikiwa kufunga magoli 17 na kutoa pasi 8 za magoli kwenye ligi kuu hiyo msimu uliopita, huku akichaguliwa kuwa mwanasoka bora pia wa mwaka kwa chama cha waandishi wa soka. Bayer Leverkusen nayo imetoa ubingwa wa kwanza katika historia ya ligi kuu Bundesliga bila kupoteza mchezo wote ndani ya msimu mzima kwenye ligi kuu hiyo ya Ujerumani. Leverkusen wamemaliza kwa alama 90 wakishinda michezo 28 na kutoa sare michezo 6, wakati bingwa wa kihistoria Bayern Munich yeye akimaliza katika nafasi ya tatu katika ligi kuu hiyo. Na klabu ya Liverpool imemtambulisha rasmi kocha Arne Slot kuwa kocha wake mpya akichukua nafasi ya Jurgen Klopp ambaye amemaliza muda wake. Slot amesaini mkataba wa miaka 3 akitokea Feyenoord ya Uholanzi na ataanza rasmi kazi yake hiyo Juni 1. Pia ukiwa kama mwanamichezo ni vyema ukafahamu hili ni kwamba shirikisho la mpira la miguu la kimataifa duniani almaarufu FIFA lilianzishwa nchini Ufaransa mwaka 1904 na vyama 7 vya kitaifa ikiwemo Ubelgiji, Denmark, Ufaransa, Uholanzi, Uhispania, Uswidi na Uswizi. Na vilevile kiungo wa Manchester City Rodri amesema Arsenal wamekosa ubingwa wa ligi kuu nchini Uingereza almaarufu EPL kwa sababu hawana akili ya kiushindi. Kiukweli ni suala la akili ya ushindi. Wachezaji wakubwa wapo kwenye kila ligi na vilabu. Arsenal pia wanastahili kama sisi, wamekuwa na msimu bora, lakini tofauti yetu na wao ni akili ya kiushindi. Hata walipokuja kucheza na sisi hapa Etihad niliwaona hawajaja kwa ajili ya kutufunga, zaidi walihitaji tu draw, na hiyo ndio akili ya ushindi ambapo sisi hatukuwa kama wao. Tukawashika na mwisho wa siku tukapata alama moja na tukasema tutashinda mechi zote 7 au 8 za mwisho hata kama itakuwa ngumu. Kwa hiyo nadhani ni suala la akili ya ushindi tu. Amesema hayo Rodri alipohojiwa na kituo cha Optus Sport mara baada ya kutoa kombe la EPL kwa mara ya 4 mfululizo akiwa na The Citizen hao. Vilevile Pep Guardiola ametajwa kuwa kocha bora wa ligi kuu Premier League msimu kwa mara ya 5 sasa. Na Manchester United itacheza mchuano wa Europa League msimu ujao kufuatia kutwaa taji la kombe la FA, huku Chelsea ikicheza michuano ya Europa Conference League.
Vilevile beki mkongwe wa Manchester United John Evans sasa amefanikiwa kushinda kila kombe ambalo alihitajika kushinda na mashetani wekundu hao, akishinda Premier League mara moja, UEFA Champions League mara moja, klabu bingwa ya dunia mara moja, FA Cup mara moja, Carabao Cup mara moja na Ngao ya Jamii mara moja. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger. Asanteni.